Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare Khery Online TV. Uislamu wetu, nuru yetu.
Mimi kama baba wa viumbe ninakuwathibitishia utume wako, ninaukubali. Fanazala hunak, alipomwambia wa arahu Allahu arwaha suada, pale pale katika mbingu ya kwanza Mwenyezi Mungu akamwonyesha roho za watu wema, watu wema.
Shwari, karibu.
An yamini, akaona kuliani kuna watu wema masalihin. Wa arwaha alashqiya, akaona upande wa kushoto akaona roho za watu waovu, walevi, wavuta oxygen, wanga, waua wenzao. Kakuta watu wenye kudunguliwa mashosti, ameota arwah ashqiya an yasari. Thumma urija bihi ila samai thania, kisha Jibril akapanda naye mbingu ya pili. Tuko pamoja? Lakini fastaftaha lahu, akambishia hodi. Faraa fiha, Shekhe katika Rahiqu Maktume anasema faraa fiha, Mtume akamuona katika mbingu ya pili Yahya ibnu Zakaria, mtoto wa Zakaria, wa Isa ibn Maryam, na Isa ibn Maryam.
Kwa nini?
Falaqiyahuma, akakutana nao katika ile mbingu ya pili. Wasallama alaihima, akawaambia assalamu alaikum. Faradda alaihi, wakamjibu wa alaikum assalam. Warahaba bihi, wakamwambia karibu kijana, karibu.
Safi bana, mambo vipi?
Wa aqarra binubuwati, wakaambia mimi Isa mtoto wa Maryam na mimi Yahya mtoto wa Zakaria tunakuthibitishia, tunakiri, Allah ni shahidi, wewe ni mtume wa Mungu.
Ah, Cape Verde.
Kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab wajada indaha rizqa.
Cape Verde anashinda hii mechi.
Mihrab ya Zakaria utaipata wapi? Pale Falastini. Alhamdulillah, shakwenda mara mbili na tushapiga rakaa pale. Jamaa yangu anaambia bwana, tupige hapa rakaa kwa Mtume Zakaria hapa, tulegeze vyuma. Nikamwambia tulegeze. Haya. Thumma urija bihi ila samai thalitha, Jibril akapanda naye mpaka mbingu ya tatu. Waislamu mpo? Akapanda naye mpaka mbingu ya tatu. Faraa fiha, alipofika katika mbingu ya tatu akamkuta Yusuf alayhi salam.
Niambie.
Fasallama alayhi, Mtume akamtolea salamu alaykum. Faradda alayhi, akamwambia wa alaykum salam. Wa rahaba bihi, Yusuf akamwambia karibu karibu karibu. Wa aqarra binubuwatihi, akakiri utume wake, wewe ni mtume wa Mungu. Thumma urija bihi ila samai rabi'a, kisha akapanda naye tena mpaka mbingu ya nne. Faraa fiha Idrisa, akamuona katika mbingu ya nne yupo mtume Idris. Fasallama alayhi, mtume akamtolea salamu. Faradda alayhi, akamjibu. Warahaba bihi, akamkaribisha. Wa aqarra binubuwati, akaambia karibu karibu karibu, wewe ni mtume wa Mungu. Thumma urija bihi ila samai alkhamisa, kisha akapanda naye mpaka mbingu ya tano. Mbingu ya tano, usiku mmoja huo. Faraa fiha, mtume akaona, akamuona katika hiyo mbingu ya tano Harun ibn Imran, akamkuta Harun mtoto wa Imran, Harun mtoto wa Imran. Fasallama alayhi, akamtolea salamu. Faradda alayhi, akamjibu. Warahaba bihi, akamkaribisha karibu. Aqarra binubuwatihi, akaambia nakiri utume wako. Thumma urija bihi ila samai sadisa, kisha Jibril akapanda na mtume mpaka mbingu ya sita. Jibril ndio mwenyeji hapo, malaika wanaona.
Sijui na
Falaqiya fiha Musa, akakutana katika mbingu ya sita na mtume Musa alayhi salam ibnu Imran.
kamba. Ay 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 ay. Amekosa goli la wazi huyo. Eh. Eh.
Fasallama alayhi, akamtolea salamu. Faradda alayhi, akamjibu. Warahaba bihi, naye akamwambia karibu. Falamma jawazahu, mtume alipokuwa anaondoka sasa mbingu ya sita, anamwacha Musa. Mitume wote hawajamuuliza mtume chochote, walimwambia karibu, tunakiri mtume wako. Falamma jawazahu, mtume alipokuwa anaondoka na Jibril kumpita Musa, faqila lahu baka Musa alilia. Musa alayhi salamu alilia, ndugu zangu, akatoa machozi. Faqila lahu, Musa akaulizwa kule kule mbinguni, ma yubkika ya Musa, sababu gani nakuuliza e Mtume Musa?
Ya Ulaya.
Faqala, akasema abki, mimi Musa ninalia, lianna ghulaman,
Ulaya au AFCON.
AFCON Cape Verde na Mauritania.
huyu kijana bu'itha min ba'di, amepewa utume baada yangu, yadkhulu ljannata min ummati, wataingia peponi katika umati wake,
Na huyu jamaa mrefu ndio alivyoonekana kama katupa. Ya leo hii
Hii mechi.
akthar mimma
au ya jana?
Mechi.
yadkhuluha ummati, zaidi ya umati wangu.
Ah, ndio inachezwa sasa hivi live. Dakika ya 10.
Haijafungana.
Namuonea, yani namuonea wivu. Alilia Musa. Musa anasikitika, umati wangu mimi ndio nimeanza na kutangulia, sio nini, sio kufika. Wewe uko mjini, hapa hapa mjini, umezaliwa mjini, na anakuja mtu kutoka shamba, alafu anakuwa konki, mambo yake super, na anakupa ajira wewe, na wewe ndio mjini. Wewe unasemaje? Ni sahihi si sahihi? Sahihi.
Ameishia pale.
Na unaweza kukuta hata anakuambia bwana, nyumba niuzie nyumba yako.
Ushalaza ngapi?
Unapewa mzigo alafu unakwenda Chamazi
Nyingi ushalaza itakuwa 60.
au unakwenda Bonyokwa.
Unaweza kuta buku 5 tunasema 60.
Haya, thumma urija ila samai sabia, kisha akawa amefika
Hapo unaweza kuta 5,000 unasema 60. Wote wenyewe.
Yaani 60 tu yangu.
amepelekwa mbingu ya saba ya mwisho hiyo. Nini kilichotokea? Falaqiya fiha Ibrahima alayhi salam, akakumkuta huko Ibrahim, fasallama alayhi. Ibrahim akamwambia salamu alaykum, waradda alayhi, na akamwambia wa alaykum salam, warahaba bihi, akamkaribisha, wa aqarra binubuwatihi. Thumma rufia ila sidratil muntaha, kisha mtume akapelekwa mpaka katika sidratil muntaha, katika mti wa mkunazi ambapo ndiyo kuna mwisho wa kila jambo.
No sio. Kaa tu hapo usio kusimama sana. Na kana kuchukua vya kufungulia basi.
Faidha, alipofika katika ule mti wa sidratul muntaha, nabaquha, akakuta majani yake, majani ya ule mti, mithlu qilal hajar, ni kama majani ya eneo la Hajar. Wa idha waraquha, akakuta majani yake mithlu adhani, yani majani yake aliyokuta ni makubwa kama masikio ya tembo. Sasa thumma ghashiyaha firashu min dhahab, mtume akafunikwa na dhahabu, na yani vipepeo wale wadogodogo wa rangi ya dhahabu. Mtume akafunikwa na vipepeo wa dhahabu. La ilaha illa Allah. Wa nurun, nuru wa alwan. Chukua mfano, kiongozi baada ya kuwa ameshapewa madaraka makubwa anatembezwa katika vitengo. Angalia anavyopokelewa. Sikuna vijitangwa vinawakawaka vile, chwa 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 chwa, vinakuwa vinawashwashwa tu, yani mnaona kama rangi inabadilika. Ile haikuanza leo na wazungu, imeanzia wapi? Imeanzia huko. Sasa fataghayarat, mazingira ya pale yakabadilika. Mtume anaangalia tu, fama ahadu min khalqi llahi, hakuna yoyote katika viumbe wa Allah yastati'u an yasifaha min husniha, anaweza akaelezea uzuri wa pale alipokuwa mtume, hakuna. Thumma rufia lahu albaitul ma'mur, kisha mtume akaletewa baitul ma'mur.
Ya chuma hiyo.
Baitul ma'mur. Wa idha, kumbe baitul ma'mur huwa yadkhuluha kulla yawmin 70,000 malak. Baitul ma'mur kila siku anaingia malaika 70,000.
Nzuri eh?
Anakwenda kuonyeshwa status. Akitoka hapo, hata kama vile Mheshimiwa Rais shaapishwa, anakwenda anatembelea maeneo, anaonyeshwa hii ndio hivi, hivi ndio hivi, ndio hivi, hivi.
Rangi shahri.
Thumma la yaudun, wale malaika 70,000 wakiingia mle ndani hawarudi. Thumma udkhila aljanna, kisha mtume akaingizwa peponi. La ilaha illa Allah, pepo. Fa idha fiha, akakuta mle mtume habailul lulu, akakuta kuna kamba za lulu.
Haya wachezaji wa Bebe. Alishawahi kucheza Manchester United.
Mnaziona taa kama hizi? Mnaziona hizi taa?
Eh, anaitwa Bebe. Ila kuperform akamwachaga.
Sina mnyororo wake ule? Basi alikuta kamba za lulu.
Leo karudi kucheza timu ya taifa ya Cape Verde.
Wa idha turabuha almisk, ardhi ya peponi ni miski, inatoa harufu ya miski.
Hapo Cape Verde hao wanaona kama Waarabu toleo la mwisho
Sisi wengine hapa duniani leo
ukiwaona wengi wao.
Kama wapemba pemba fulani
mtu akinusa harufu ya miski kishapandisha jina. Nini?
Ah, kapiga vizuri.
Nini?
wana asili ya kaladi kaladi pemba pemba fulani.
Na mitume wote
So muona kipa
walikuwa wakipenda harufu nzuri.
Mitume wote walikuwa wakipakaa mafuta mazuri, miski,
Wamezunguka vizuri sana tu walizungukia mbali.
Mbali eh.
kupakaa mafuta mazuri, kutembea unanukia, sio uganga, sio kwamba unatembea na shetani, unatembea na jini.
Wameweka kamba? Walikosa. Ndio wamekosa.
Shekhe, mbona unanukia sana bana?
Eh.
Yaani mtu anakuwa na shekhe, mbona unanukia sana? Mwambie natembea na jini. Basi asikuulize.
Anasemaje shehe?
Tembea na nani? Jini. Sasa kuna mambo mengine hayauliziki. Wa urija bihi, mtume akapandishwa katika hiyo Baitul Ma'mur hatta dhahara limustawa yasma'u fihi sarif al-aqlam.
Ewe.
Mtume amepelekwa mpaka akafika pahala akawa anasikia sauti za kalamu.
Basi mimi napendaga mtu akiwa anasomesha awe akisoma.
Kwa mfano kama mko ofisini,
Sio kitabu cha watu kuongea, kupiga kamba.
Eh.
kama si sehemu ya kelele kelele sana, imetulia, kama mtu anaandika utasikia kalamu
Soma ni ndogo. Sababu sana soma na uhakika anachokisoma.
Eh.
inatoa sauti ile, kwa Kiarabu inaitwa sarif al-aqlam.
Yaani anasoma kwenye kitabu. So wanatuletea visa vya uongo.
Mtume akawa anasikia kalamu zinaandika.
Wale wanafanya wamehafizi.
Thumma urija bihi ila al-jabbar, kisha akawa amepandishwa kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe Jabbar, akapandishwa akafikishwa kule.
Bado. Kina Dr. Suluhu visa vya uongo. Anuari Jomo.
Kwa leo tuishie hapo. Hapo ndipo Rasulullah usiku mmoja huo, sawa. Lakini safari ilianzia wapi? Ilianzia Makka. Na baadhi ya wanachuoni kuna riwaya mbili, Sheikh Juma utanisaidia baadaye.
Anayesoma ina maana na uhakika anachokisoma ni nini.
Pale katika tawafu Makka, ukiangalia katika king'amuzi cha Mzee Bakari, Allah muhifadhi ampe baraka katika maisha na afya yake, si ndio mtu wa kwanza tangu Tanzania? Ndio mtu wa kwanza tangu Tanzania, ndio mtu wa kwanza tangu Tanzania, ndio mtu wa kwanza tangu Tanzania, Tanzania kubwa. Au mnasemaje? Unaweza sio wa kwanza huyo, una roho mbaya. Mungu kampa mtu kampa. Wafu wanaonyesha maeneo mbalimbali, siku nyingine wanaonyesha mlima inateremka Qur'an alipojificha Mtume sallallahu, siku nyingine wanaonyesha milima ya mbali.
Mvua imeanza tena.
Sasa kuna wakati wanaionyesha Al-Kaaba, mlango wa Al-Kaaba unauona. Ukitoka kwenye Al-Kaaba karibu yake kuna makamu Ibrahim, kuna kijijumba cha duara hivi, kuna duara kama kuna jengo la duara lile, mmeliona?
Ewe. Ewe so unajua tuta.
Watu wanaliita Hijri Ismail, si ndio?
Wanapigana viatu.
Pita kule
Au na jina lake nyingine nilo inaitwa Hijri Ismail. Sasa kuna riwaya inasema kwamba Jibril alipomfuata mtume kwenda naye alimkuta pale ndani, alimkuta mtume pale ndani, na ndipo alipompasua kifua kwa maji ya Zamzam, akamsafisha na wardi, akasafisha, kisha akawa.
Toa pasi wewe.
Wapiga baba.
Maana yake ni kwamba unakwenda mbinguni hutakiwi kuwa na roho ya mabifu mabifu vile, uwe smart
Ulikuwa umeshatoka. Check tunaona brother. Kama wana
Pemba fulani.
sawa, hakuna bifu kule.
hivi ni visiwa eh?
Kwa hiyo riwaya ya pili wanasema aliondoka naye pale pale kwao Shib Bani Hashim.
Si vinapakana na nchi gani?
Ilikuwa
Hivi mtu akikwambia pale ndio nyumbani kwa mtume, unafanyaje?
Komoro, Pemba,
Vyenyewe viko upande gani kwa Afrika?
Ndugu zangu, nikwambieni kitu kimoja.
itakuwa uko upande wa west.
Kuna mithali moja ya Kiarabu inasema
West.
Eh.
Au upande ule kwenye Ghana kule.
ashajaratu lmuthmira, Sheikh Juma,
Ghana kwa juu.
Kule.
ashajaratu lmuthmira hiya allati turma bihajar, mti wenye matunda ndio unapigwa mawe. Mti wenye matunda ndio unaopigwa
Wanapigana viatu.
Ngoja kwanza tugugu hapa tupate kitu
mawe. Ikiwa mambo yako ni mazuri safi, utasemwa sana.
Sababu Komoro ipo huku kwetu.
Kubali usemwe, wala usimaindi, achana nao. Wewe shughulika na yako tu, tafuta maisha yako nini,
Alafu Madagascar ipo huku kwetu.
Ndivyo huko kwetu.
fanya ibada yako.
Si ndio kisiwa kikubwa
Sasa mambo
Eh.
kuliko vyote. Na wenyewe wale wako kama Waarabu Waarabu sio wale.
yanayosemwa kuhusu Saudia ni mengi sana.
Sasa
Sasa unapokwenda kuyachunguza yale mambo mengine unakuta, nazungumza katika maeneo ya historia. Oh, nyumba ya Bi Khadija imevunjwa. Unajua kwanza ilikuwa wapi nyumba ya Bi Khadija?
Afrika.
Ah, imevunjwa. Wasaudi ilikuwa wapi?
Madagascar, sijui
Taratibu.
Tuambie sisi tukwambie ilikuwa wapi, alafu nikupeleke mwaka 91 mwezi wa 9 naingia Maka kwenda kufanya umra kutoka chuoni Madina, tumeletwa
Madagascar ni kisiwa kikubwa.
West Africa kweli ipo.
msafara. Nyumba ya Bi Khadija pale ilikuwepo, hapajavunjwa, lakini ile sehemu gofu la Bi Khadija lipo chini.
Katika ziwa Atlantic Ocean. Ziwa kutokana na volcano.
Kuna sehemu ambayo ni ya sai, ina baridi kali sana.
Ina watu wangapi?
Sheikh nadhani unaifahamu.
Nashangaa milioni 2.
Ni yani kama una ngiri dakika 5 uchukui utakwenda chini tu.
Area ni square about wana square mita 4,003.
Ni baridi kali, na wamefanya kusudi tu.
Watu wanakwenda kule kwa sababu watu wanakwenda kufanya vitu vya ajabu. Mtu anaondoka na udongo na mawe
Kilomita 80 na kilomita hizo na kilomita square mita milioni 1 na
pale nyumbani kwao Mtume. Mtu safari nimekwenda,
Eh bwana.
500,000.
manake Disemba 10 mpaka
Between six and hiyo kilometers.
Eh bwana.
Januari 10, Maka Madina Taif, Maka Madina.
Haya.
Yani mtu anakwenda kwenye ukuta pale alipozaliwa Mtume nyumbani kwao, ameshika ukuta namna hii, analia. Kuna vile vipande pande vya choka choka, anakwaruza, anaweka kwenye tishu, anaweka mfukoni. Swali, unavipeleka wapi? Eti unapeleka. Kwa mfano ukimkuta mtu chumbani kwako, chumba ulichopanga, unafika alafu unamkuta yuko ukutani nyuma anafanya hivi, anachukua vile vijio alafu anaweka hapo.
Kisiwa kadogo sana.
Sema nyumba yake anakaa shekhe ina baraka sana.
32.
Hujaona nyumba zote zenye baraka mpaka kwa shekhe tu. Si wanga huo? Wanga. Pale wiki iliyopita ndio kuzungumza Sheikh Juma 2016
Anaambia statikali.
Ah, tunalia na Portugal.
kuna mtu amekamatwa pale Baqi, pale wanapozikwa Waislamu pale walipozikwa Baqi, chupa ya maji amekunywa, ameweka udongo ndani ya chupa.
Portugal ile si wakali hao. Wamechanganyika, wanajua weusi na Portugal ndio hivyo hivyo.
Sasa swali unajiuliza, udongo wa makaburini unakwenda nao wapi?
Ushaona Mozambiki walivyo? Ni kama Pemba, hivyo hivyo.
Si fundi huyu? Fundi sasa unakuwa fundi mpaka Madina. Subiri ukirudi Bongo unakuwa fundi mpaka nini?
Eh? Okay.
Sasa safari hii tumekwenda, wamezingirisha, wameweka viti, maviti yale ya plastiki yale. Kwa hiyo nyumba hivi sasa iko kama pale, lakini inaonekana, wenye kupiga picha, wenye kupiga selfie, mtu anataka aonekane sawa.
Bebe.
Mji wao mkubwa au mji wao wana mji unaitwa South
Sasa ile sehemu nyumba ipo, ile nyumba mara ya mwisho
Wao mkubwa
ya maji.
inafanyiwa ukarabati na
Eh. Lakini mkubwa ni maji hapo.
Umeona maji tu.
msuudi mmoja anaitwa Abbas Al-Qattan rahimahullah, aliomba kibali.
Mzungu ana maji hao. Oya, wana populated island ya Santiago where the capital there located wa 2000 na hiyo São Vicente 74, São Paulo 36, Bissau hiyo na hiyo hiyo na hiyo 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 hiyo.
Mara ya mwisho ni mwaka gani? Mwaka 1953. Zile mbao unazoziona zile za mwaka 53. 53. Mle ndani wanaruhusu watu kuingia.
Kamji kadogo sana.
Time nzuri ya kuingia mle kuanzia saa 2 asubuhi, saa 3. Fika karibu
Eh,
Ina maana ilivyoganda ndo
salatu dhuhuri wanafunga.
ndio
Lakini wanaruhusiwa
wakaweka makazi hapo hapo.
ndio wakafomu baadaye.
wanamume tu, wanawake hawaruhusiwi.
Sasa watu wameenda wakaona, ah, ngoja tuende miaka ya nyuma miaka hiyo.
Wanawake hawaruhusiwi kuingia mle ndani. Maanake mwanamke akawii kulia. Mwanamke siku ya kuolewa analia. Eti mnasemaje?
Kwa ile inakuwa ni ardhi imezama mpaka chini.
Kila leo analijua hili. Mchumba sikampenda mwenyewe, lakini analia, hajapigwa.
Eh,
Inakuwa kama ni limwamba lile.
Mihina imemjaa papiko kwa I love you, I miss you, my nini, analia.
limwamba limekita pale. Mwenyezi Mungu fundi
Akisemwa
Na wale ambao kuna kisiwa
bwana.
analia, Mika analia, akipewa kitu kizuri analia.
fulani imekuwa kama limlima kabisa, wamejenga mpaka juu.
Sasa wamekatazwa kuingia
Eh,
Kisiwa gani kile?
mle ndani, hawaingii mle ndani. Haya, lakini mwanamume anaingia na mle ndani. Nikupe njia, ukitaka kuingia chukua notebook yako.
Kutoka nini kwa
Sasa mimi nimeshafanya hivyo mara tatu.
imefomu tu basi, ni by nature.
Chukua notebook yako na kalamu, fika pale, angalia lugha
Mungu ni
Nature tu watu kujenga kama vile mwamba.
utakayopiga, ima Kifaransa, Kiarabu, Kihindi, Kiingereza.
Kwa kujenga milimani mapaa.
Fika pale mwambie bwana, mimi na siku tatu nipo hapa, nahitaji kujisomea somea, kuna vitu navihitaji humu ndani.
Angalia wapi Sao Paulo Brazil wao hivyo hivyo. Serengeti kipindi kama yule nao wenyewe kama wa Yesu.
Basi unaambiwa ingia. Na ukiingia mle ndani alikozaliwa Mtume, uingii na viatu ng'o.
Ni Wahindi
Utavulishwa viatu, viatu unaacha nje.
wana ajabu ajabu.
wana rais wao.
Utaingiaje na viatu alikozaliwa Habibullah alayhi salatu wassalam?
Eh. Kuna kisiwa kinaitwa kisiwa kiko wapi?
Angalia mapenzi hayo.
Kinaitwa Honolulu.
Na ukifika mle ndani utakuta kuna vitabu kwenye shelf.
Kina watu wasiozidi 24,000, lakini kina kiti Umoja wa Mataifa.
Sasa unachokifanya ni nini? Unaona kwa mfano kama hicho kioo hapo.
Yaani kina watu wasiozidi 24,000.
Hicho kioo ukikitazama utaona kwa nje kuna kama kuna ukuta, lakini huwezi kumaizi tofauti na ile sehemu. Sasa kuna vyumba viwili pale ndani.
Eh, yaani wana rais wao, wana wabunge, wana nini, wana nini. Ndio Wazanzibari kipindi fulani walivyoanzisha ile sekeseke ya kutaka wao wabaki peke yao, tukawa tunasema wao mbona wenyewe wachache.
Kuna vitu mle ndani. Sasa mimi nimeshaingia mara tatu. Hii mara ya tatu niliingia saa 4:15. Nikatoka saa 5:15.
Ndio wakatoa hiyo kwamba ah, jamani sisi tuko milioni 3, tunakuja wote.
Nachukua kitabu nafunua naandika, nilikuwa sihitaji kusoma. Alafu nachukua kalamu, naichukua kalamu, naandika, alafu nafanya hivi.
Dunia nzima sisi tuna sita mpaka milioni 7. Sababu Wazanzibari ni wengi eh, milioni 7 milioni 8 kuna sita.
Kama nafikiria kitu hivi. Naangalia huku, naangalia huku, naangalia huku.
Kuna kisiwa kinaitwa Honolulu kina watu 24,000, mbona mtoto?
Sababu ukiwa mjanja kuna mwenzako ni mjanja zaidi.
Watu wanasema eh, kweli.
Naangalia huku, sawa. Sasa Ni kama vile Sheikh Juma, kwa nyinyi ambao hamwendi sana Maka na Madina, tangu ilipoanza corona hivi sasa kutufu lazima uvae ihram, lazima.
Nakwambia. Tena wanaelewana vizuri. Haya, kuna kisiwa kinaitwa
Lakini kama umevaa hivi, mimi na wewe hatuingii, tutatufu juu ndani ya msikiti kwa ndani, lakini pale kwenye Alkaaba huendi
kisiwa kinaitwa Brunei. Basi umekisikiaga hicho? Hatari hicho kitu, kisiwa tajiri hicho.
tangu wakati wa corona. Lakini sasa binadamu, unajua anayemweza kumcontrol mwanadamu ni nani?
Nani Uswisi? Eh,
Ni yule aliyemuumba.
Kwa watu wako wachache.
Yani kuna mtu yeye kazi yake ikifika wakati wa swala tu anavaa ihramu anaingia kule,
wachache tu, hamna shida huko.
Acha hiyo, kuna kitongoji nalo kama kisiwa South Africa.
akitoka kule anavua nguo, anavaa nguo zake za kawaida.
Eh,
Ikifika muda wa swala anavaa ihramu, unaruhusiwa.
kuna kisiwa kimoja juzi nilikuwa nakiangalia kwenye nani,
Sawa. Sasa ndugu zangu, yale maeneo ya historia yapo.
nilikuwa nakiangalia juzi kwenye nini, lakini hicho kisiwa kina nyoka tu wa kila aina, yaani nyoka wako mji wa kila aina, mpaka wamekataza watu kusogea kwenye kile kisiwa.
Kuna kisima ambacho mahujaji wengi 99%. Sheikh Juma sasa itabidi naende
Afu kinini kirefu hivi kina,
karibu na hoteli ya Sheraton, kuna kisima kinaitwa Bi'ru Dhi Tuwa,
ila nyoka wako kila aina,
Yaani watu wamekatazwa kwenda kuweka makazi.
ambapo Rasulullah katika Fathu Makka alianzia kule.
kwenda kuweka makazi wala kuingia pale. Kuna ulinzi mkali, maanake watu walikuwa wanaenda kule wanapita pale.
Alipofika kile kisima, ndugu zangu, kipo, isipokuwa kimejengwa kibanda. Kimejengwa kibanda kama vile ni store ni maji, sehemu kama vile kuwashia maji, lakini kile kisima kipo.
Ah, sio kwenye msitu wa Amazon, yaani ni kisiwa tu. Eh?
Sasa yale maeneo ndugu zangu ya historia yote yapo.
Ah, Brunei ni kisiwa kingine. Hicho Brunei kizuri hicho kisiwa.
Yapo. Tatizo ni wengine hawayajui.
Yaani matajiri yani.
Pahala ambapo mzee Ibrahimu alayhi salam alipotaka kumchinja mwanaye, ile sehemu ipo.
Watu huko na uwezo wa kumiliki ndege.
Alipotaka kumchinja Ismail, pahala ambapo iliposhuka Suratul Mursalat pale katika Masjidul Khaif au Masjidul Khaif, ipo ile sehemu.
Ndege nyoka. Amazon ndio wanasema urithi wa dunia.
Pahala ambapo mtume alikutana na watu wa Madina kabla ya hijra, sehemu moja inaitwa baada ya kumaliza Jamarat Sheikh, baada ya kumaliza, kama unakwenda
Ule msitu wanasema ni urithi wa dunia.
Sasa tunamaliza kesho.
kuliani kwako kuna msikiti umejengwa, aliujenga Abu Jaafar al-Mansur rahimahullah wakati wa daula Abbasia, Abu Daniq.
Yaani hicho kisiwa cha Brunei kiongozi wao anaitwa Hassan Bolkiah.
Sawa, Abu Daniq aliitwa Abu Daniq Baba Senti, sababu yule kiongozi yule, wafanyakazi wote wa juu na wa chini wanapokusanya pesa, hata senti alikuwa anamuuliza lete na senti iliyobakia, wakamwita Abu Daniq.
Yaani brother, ndege yake imekutana na dhahabu. Eh? Alikaa Njoroge hapo.
Sawa. Sasa ile sehemu ipo, sawa, ile sehemu ipo inaitwa Aqaba, ule msikiti upo.
Alikaa Njoroge hapo baba. Mvua ile akakimbilia ndani.
Sasa haya maeneo yote ndugu zangu, sema upelekwe, usije ukaanza kueneza uongo, unapata dhambi.
Ile shonde la mkojo.
Sasa narudia kuwaambia tena, Masjidul Aqsa sio lile, hapana. Aqsa yenyewe iko mbele, ni kama kutoka hapa msikiti wa mwenye mkuu hapa Magomeni Mapipa mpaka pale kwenye kona pale, kama unakwenda Madrasa Shabab.
Yaani Brunei brother, unajua hamna maskini.
Kwa leo tuishie hapa, inshallah kesho tutaendelea aliyoyaendelea kuyaona mtume njiani, aliyoyaona na kwa nini mtume alipelekwa.
Yaani Brunei haina maskini, wazee wanalipwa mshahara, vijana wanalipwa mshahara. Ukitaka kuoa, ukitaka kuoa unalipia kila kitu.
Tutakwenda tutaona baada ya kuipitia Surat Al-Isra kesho inshallah.
Yaani huko jamani, huko kuna watu wanajabu.
Mwenyezi Mungu atufutie madhambi yetu, atupe afya njema.
Hapa hawaruhusu watu kuingia ingia huko.
Wagonjwa waliopo mahospitali Allah awape afya njema.
Eh?
Watoto, watu wazima, wanamume, wanawake, Allah awape afya njema. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondolee maradhi katika nchi yetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe baraka katika nchi yetu.
Hata Kristiani sio kisiwa kwao Ureno.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe neema ya amani na utulivu katika nchi yetu.
Eh.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu atufungulie kazi za riziki zetu. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah darasa letu kesho.